Za Ramadhani, na pengine kuna mambo kidogo, mfano kama sindano, pengine mtu ni mgonjwa, je, kupiga sindano katika Ramadhani itakuwa yafaa ama haifai, ama kutiwa maji ama mfano wake. Tukwambia sindano ikiwa ni sindano ya dawa itakuwa yafaa, lakini ikiwa ni sindano ya chakula itakuwa haifai. Kuna sindano fulani za chakula, pengine kutoa chakula, au pengine mtu ametiwa maji, mtu mgonjwa ametiwa maji, basi itakuwa haifai. Je, kama ametiwa damu, kama kutiwa damu mathalan, kutiwa damu itakuwa yafaa. Yaani kitu cha kukushibisha huwa haifai, lakini kile kitu kishibishi haifai. Na chochote kinachoingia basi saumu huwa ni batili. Maji yakiingia katika masikio, yakiingia mpaka ndani, au kiingia katika pua, au kiingia katika mdomo, ama kiingia katika nafsi, basi ikiingia ndani, kila kinachoingia ndani huwa saumu ni batili, kila kinachoingia. Kwa hiyo sindano ikiwa ni mgonjwa, waruhusiwa kupiga sindano, na ikiwa ni dawa, kama tumeambia dawa, kama dawa ya pumu, basi itakuwa ni saumu itakuwa haiswi. Kuna zile bomba ambapo pengine mtu pumu imepanda, basi itakuwaje? Mtu pengine amefunga bila pumu imepanda, itabidi afanye nini? Apige ile bomba, atapigwa, lakini itakuwa saumu yake ni batili, na atajizuia, kisha atailipiza. Hatakula, atapiga ile bomba ili pumu ishuke, lakini saumu ni batili. Ama kuzamia baharini, basi pia saumu itakuwa ni batili. Huwezi kuzamia baharini kwa sababu maji yataingia katika masikio, ama yataingia katika mdomo, ama yataingia katika pua. Lakini nimemwona mtu zama baharini, pengine Ramadhani kuna mtu zama, sasa utafanya nini? Ukimzamia na wewe saumu itakuwa batili. Basi wanazuoni wanakuambia ingia katika maji na umuokoe yule mtu, kisha baadaye ile saumu utafanya nini? Utailipa ile saumu, utailipa. Je, kama mtu ana saumu amekufa na yeye adaiwa, pengine una mgonjwa wako amekufa na yeye adaiwa saumu, utafanya nini? Adaiwa siku 5, adaiwa siku 10, basi wewe hapo utatoa kibaba. Utatoa nini? Kibaba. Zile siku ambazo kwamba anazodaiwa utamtolea kibaba. Ama una mgonjwa uko nyumbani, ni mgonjwa uko kitandani, na ugonjwa wajua huyu hawezi kupoa tena. Kuna wagonjwa wengine hawawezi tena kupoa tena, wako kitandani, basi ujiuguza, basi mgonjwa kama huyo utakuwa kila siku ukimtolea kibaba. Tukisema kibaba huwa ni nusu kilo na gramu kadhaa, nusu kilo na kama gramu 50 namna hiyo. Yaani kila siku utakuwa ukimtolea. Ikiwa ni mwezi wa Ramadhani mzima, basi utakuwa wewe ukimtolea mwezi wa Ramadhani mzima, utatoa, utafanya hesabu, yaani nusu kilo mara 30 kisha na gramu kadhaa. Tuseme itaweza kuja kama kilo 17 hivi au 17 na nusu kama hivyo tu. Kwa hiyo utamtolea na utaangalia kile chakula ambacho kinatumika katika mji, chakula ambacho ni kizuri, na chakula sana huwa ni chakula cha mtele, mtele ambao ni mzuri, usiwe mtele wa hali ya juu wala usiwe mtele hali ya chini. Mgonjwa ama mzee asiweza kufunga, ama kama umeelezewa wewe mwenye kunyonyesha, mama mwenye kunyonyesha. Mama mwenye kunyonyesha kuna hukumu mbili, kuna hukumu ya kufunga, kuna hukumu ya kufunga na kutoa kibaba. Akimwogopea mtoto wake atafunga na atatoa kibaba. Akijiogopea yeye basi atafanya nini? Atafunga bila kibaba. Na mwenye mimba kadhalika ni hivyo hivyo. Ama mwandazimu yeye hahesabiwi. Mwandazimu mwenyewe mwita la wala, la wala, yani huku hayuko, huku hayuko. Mwandazimu akifunga, akifungua hahesabiwi. Akiswali, akitoswali, akiamua kuswali raka moja nusu rakaa, yani yeye hana makosa yote. Akifunga afunge, akifunga afunge, madamu anataka kufunga yeye afunge. Maana kuna watu watatu basi Mwenyezi Mungu hawaandikii makosa, rufi ya kalama thalatha. Kuna watu watatu ni maskafu, hata akafanya makosa gani maandikiwi. Wao waandiki madhambi kabisa. Aninaimi hata istikidha, mtu akilala, ukiwa umelala wewe basi ukalala mathalan, hata ukaota nini, ukaota umezini na wanawake 20 waandikiwe. Maka umelala mchana Ramadhani ukaota umeteremsha, somo yako ni sahihi, lakini ukiwa macho basi Hata mimi ni nile kabisa, jiziwie. Ama umeamka na janaba asubuhi, basi utaoga na utaendelea na somo, lakini hakikisha kwa kuwa maji hayakuingia ndani ya masikio. Kwa alolala haandiki madhambi, hata kafanya madhambi gani, hata akaua, hata akajemba, hata madamu amelala yeye haandiki madhambi, maana hayupo. Alolala huwa mtu haandiki kabisa. Ndio hapa shehe misheyuka. Wakati mmoja kuna mtoto mmoja alilala, alilala mida akaota kutomeka na miba kwenye miguu, tomeka na miba kwa kweli. Alipoamka asubuhi akamwambia babake, baba, jana sikulala mimi sikulala kabisa. Kwa nini? Usiku mzima naona anatomeka na miba kwenye miguu. Naambia kijana, una adabu, kwa nini usivae buti zako wakati kulala zile? Waweza kulala na buti zako zile kutomeka tena. Asimtoke amelala haandikiwi. Na mwingine wani majnun hata yafika au hata yufika, na ule mwandazimu mpaka atopoke mtu wake wazimu. Lakini wazimu, kuna wazimu sampuli mbili. Kuna wazimu ule Mwenyezi Mungu amekujalia kwa mwandazimu, kuna wazimu ule kujitia wewe wazimu, ule haumo. Mwandazimu basi yeye huwa haandikiwi, wala mwandazimu hafanyi biashara kubwa. Usinunue simu kwa mwandazimu. Mwandazimu za simu au mwandazimu akaja kununua kitu hapo kama ni cha ghali kwa kuuzia mwandazimu akuja na 5,000 10,000 kwa wewe, usimuuzie, bei haipiti. Mwandazimu kile kitu kidogo kidogo, basi kile ndo atanunua, lakini kuuza ama kuuzia mwandazimu akaangalia. Kwa hiyo mwandazimu akifunga asipofunga yeye hahesabiwi, yeye ni sawa sawa tu, bali haandikii makosa. Kisha nyingine waanisabii hata yablugha, na mtoto mdogo mpaka abalighe. Yaani hawa watoto wadogo hawaandikiwi, lakini waamrishwe kufunga. Mtoto akifika miaka 7 ajaribu kwamba funga, afunge, afunge nusu siku, afunge. Wewe mwana mwenye afunge, afunge mpaka saa 6, pia amefunga, afunge mpaka saa 7, afunge mpaka saa 8, usimlazimishe mpaka akibalighi ndio lazima. Kama swala mwisho miaka 7 na somo pia mwisho miaka 7. Mtoto mdogo haandiki mema wala haandiki maovu. Ile ufundishwa kuswali, kufundishwa. Basi ndio watu wengine kwa watoto wao huenda nao hija. Watu wengine mshika mtoto mdogo huenda nao hija, wengine wamebeba, wamevaa shehramu, itakuwaje? Wale watakwenda kuhiji, lakini ile hija haikuandikwa. Ile hija itaandikwa thawabu, itaandikwa wazazi wake. Yeye atakapokubali hija itakuwa imepasa. Mtoto mdogo akifanya mema lolote, basi thawabu zake kwa wazazi wake. Mtoto mdogo akifunga, akiswali, akisoma Qur'ani kwa thawabu wazazi wake. Bali tunasema mwenye kumfundisha mtoto wake Qur'ani, basi siku ya Kiyama ule mzazi wake ataveshwa taji la nuru. Yaani kuna taji, kuna kofia la nuru utaveshwa kwa sababu umemsomesha mtoto wako Qur'ani. Kwa hiyo mtoto wako msisitize afanye mambo ya kheri ili afanye nini? Ili thawabu upate wewe. Yeye make hapasi chochote. Yeye akifanya mema utapata wewe, akifanya madhambi basi yeye hapati wala wewe. Lakini akishakubali, ikishapata alama tulbulughi, sasa itapata ile faili limekuwa ni lake yeye. Basi haya ni masala machache kulingana na masala ya somo. Tujilinde sana wakati wa kutawadha, mtu kusukutua, sio sukutua mali ya ufanye mubalagha, yani uendelee sana. Wengine wako kama jenge ndani, somo kutoka bapi, ama utie maji kakapua mpaka maji ndani, ama utie dawa katika masikio, kati ya dawa ile masikio, somo itakuwa ni batil. Ama kati ya wanda, ama kati ya dawa katika mato, ile dawa kahisi kwa imeingia ndani, ikiingia ndani basi. Ama kupiga mswaki, kupiga mswaki yatakuwa jitunge sana, hasa ikiwa mtu akupiga na madawa na nini, mpaka utahadhari hali ya mwisho, ama utaharibu somo. Maana kukimiza mate somo ishabatilika. Apiga mswaki kwa dawa, akimiza mate na bado ile dawa iko katika mdomo, somo yake itakuwa ni batili. Ama ukiwa mathalan kororo ile ukalitoa kisha ukalimiza, basi somo yako ni batili. Kororo ile ukiona kororo nataka kutoka, basi litoe. Muona kororo nataka kutoka, usilinilio, madamu tatoka tupe tu, kama kwenye dirisha, kwenye nini, usitupie watu tu kororo, au katika masulia tu. Kama yule mmoja alipelekea mfalme zawadi, alipelekea tikiti mfalme. Bwana mmoja alipelekea tikiti mfalme, alipofika Ule mfalme akakasirika sana, mambo gani unafanya umetia kororo? Akasema Maulana, nisamehe, nimekosea bwana. Mimi kwa hili kororo nataka kukupa wewe na ile tikiti nitakutupa nje. Akakosea tena na kusema pia akakosa kuzungumza. Ili kororo nataka kukupa wewe na tikiti nilitupe nje kwa dirishani. Yaani kule kusema akakosa mara pili. Hapo ameshinda timu faraha. Ile furaha imemzidi, ndio akafanya nini? Ndio akakosea. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu somo zetu azitakabali, kama kuna makosa kuna chote, yeye mwenye kutakabali amali zetu, sisi ni kumwomba yeye atakabalie na atupe ikhlasi katika amali zetu zote. Wallahu rasulu ala. Na hapa